One time though, hii ni E-News kali kuliko story kutoka pande za Bongo only kutoka E-News, na story ya kwanza inamhusu jamaa anaitwa G Nako G Wara Wara, anasema yes, so rapper bana, yeye ni mwanamuziki tunajua eh? Yeah, yuko package kubwa zaidi, ana uwezo wa kurap, ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kuchana, ana uwezo wa kurap pia kama jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo watu wanamchukulia kwamba yeye ni rapper tu, na wanakuwa wanakosea. Pia amezungumzia issue ya kutoonekana na mke wake sehemu tofauti tofauti za starehe, na anasema hawana tofauti yoyote, umeona, kwa sababu tayari ni mke wake na kila kitu kiko on point. Yo, ebana G Nako kwenye E-News.
Tumeokoka, tumeokoka, tumeokoka.
Ukisikiza Tumeokoka sio kwaito per se, it's African sound. Yaani sound ambayo iko katikati. Kwa hiyo I think sound yenyewe inajipekesha. Wakati muda mwingine unaacha tu vitu vifanyike alafu vinakuja vinajitengeneza. Sio vitu ambavyo vinalazimishwa sana kufanyika.
Lakini ni flow fulani, yani kwamba sio G yule wa kurap, yani ni kama kuna jinsi umetoka.
Yule kuna G, unajua kuna G anagawanyika sehemu nyingi.
Okay.
G anaweza kapiga michano, G anaweza kaimba, G anaweza karudi hapo katikati michano kuimba, G anaweza kuingia kwenye dancehall, huyo G.
Okay.
Yeah.
Lakini kwenye nyimbo zako peke yako umeonekana kama bado G hamna sehemu ambayo umefiti sana. Kwenye kolabo hizi tunakuona ukirap sana, lakini zako yani mimi ni G bado hatujaweza kujua kwamba ni wapi ambapo unapapendelea sana.
G unapomuona kote ndo huyo huyo G. Yaani unapomuona kwenye kolabo, unapomuona kwenye magusanisha, makitonga, mawest, ndo huyo huyo G. Yaani G yuko kona zote. Yaani popote pale unapomtaka G yeye anakuwepo. Kwa hiyo utachagua wewe.
Lakini wewe kama wewe tukuweke wapi sasa? Rapa?
Popote pale unapotaka kuniweka, popote.
Mwimbaji?
Mimi mwanamuziki. Neno moja tu, mwanamuziki.
Hii tumeokoka inatokana na kwamba tumeoa. Kwa hiyo tumeona tuseme bwana vile ambavyo tulikuwa tumefanya tumeviacha, ama ni ujumbe tu ambao umeamua ufikishe kwa wanajamii?
Tumeokoka na vitu vingi, unajua. Mwenyezi Mungu anatuokoa na vitu vingi, hata leo ujue tumeokoka, tuko hai, unaelewa. Tumepitia vitu vingi kwenye maisha, watu wamepitia vitu vingi kwenye maisha. Unapovuka kitu chochote kile kibaya ama unapovuka kwenye majaribu ya aina yoyote kwenye maisha yako ni umeokoka. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sasa hivi je ameokoka hafanyi tena.
Hapana. Si, yani wakati unajua tunatengeneza nyimbo huwa tujiangalie wakati mwingine sisi.
Okay.
Tunaangalia pia na watu wengine.
Okay.
Yeah.
Kuna Shetta pale, kuna Belnenga pale. Hawa watu wote pia tunaona ni watu ambao wamestiki kwenye mahusiano, yani wametulia. Kuna ujumbe wote ambao mnajaribu kuwafikishia vijana kibongobongo kwamba wajaribu labda kuacha yale ambayo mmeyaimba pale?
Kuokoka ndo swala la msingi.
Kuokoka huku mnamaanisha huku huku kwa wachungaji ama?
Yaani wewe utakavyoona wewe, lakini kuokoka as in kuokoka kila mtu anaelewa maana yake. Yeah.
Kwamba maana yenu ni hii ya wachungaji?
Maana yetu ni ya kuokoka, kuokolewa na jambo lolote baya ambalo linataka kukutokea ama limesha kutokea ama jambo lolote ambalo unalipitia na ukavuka vikwazo hivyo, basi unakuwa umeokoka.
Okay. Ni uliona nini kwa Shetta pamoja na Belle?
Kama haya nakuwa nimeokoka.
Umeokoka kuyajibu?
Sisi tuko pamoja, tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, tumekuwa nao, nimekuwa na Shetta na Billnass kwenye kampeni kwa muda mrefu. Ni washikaji zangu, lakini kampeni imetufanya tumekuwa pamoja. Na unajua
Kampeni imewazidishia ushikaji zaidi.
tumekuwa pamoja zaidi. Sisi tayari ni washikaji. Mimi Shetta nafanya naye kazi, Billnass nafanya naye kazi, tunakutana, lakini kampeni imefanya tumekuwa pamoja zaidi. Kwa wakati mwingine tunakuwa tunabadilishana mawazo na idea ndio zinapotokea huko.
Mama amekuwa akionekana kwenye events nyingi japo hapendi kuongea chochote kuhusiana na yeye. Namaanisha mke wako. Ni limit ambayo umemwekea ama ni hutaki tu awe maarufu?
Ni yeye mwenyewe tu, ni yeye mwenyewe tu ya.
Hujawahi kumkataza yeye kuongea chochote?
Hapana, yuko free.
Okay.
Yeah.
Na unahisi kwamba anavyoendelea kufahamika kwamba huyu ni mke wa G hakuna tatizo kwenye maisha yenu ya ndoa?
Ni mke wangu, kwa hiyo hata mke wangu akijulikana kuna tatizo gani, mke wangu. Kuna tatizo.
Ni nini tutegemee kwamba kwa mwaka huu G utakuwa umefunga hivyo ama kuna mengine?
Bangers, yani bangers baada ya bangers, unajua tunaenda kwenye festival season, kwa hivyo more bangers on your way. Yeah.